Tabora oye! Dr. John Pombe Joseph Magufuli oye! Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kwanza nakuomba usishangae sana. Hawa watu wa Tabora unaona toka tumefika hapa hata shamla shamla hakuna. Sisi Wazaramo huwa tunapenda vigeregere, tunapenda watu wanaosema sema kidogo, wanaotia hamu. Hii Mheshimiwa Rais, hii ndio staili yao ya watani wangu Wanyamwezi wa Tabora. Piga makofi tafadhali wana Tabora. Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, mimi kwa ufupi naomba niwasalimie watani wangu Wanyamwezi wa Tabora. Hakika Mheshimiwa Rais, leo umekuja katika ajenda ya kuwasaidia wanatabora, ajenda ya maji. Lakini nataka niwafahamishe wanatabora kwamba Mheshimiwa Rais huyu amefanya mambo makubwa sana. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Rais, ushuhuda, mamangu Mama Margaret Sitta, wewe ulimuomba kituo kimoja cha afya kinaitwa Usoke. Katika kituo kile kuna mtoto alizaliwa pale utumbo ukiwa nje. Aliweza kupata matibabu na madaktari wetu kule kule kijijini. Nimefika yule mama analia, anasema peleka salamu kwa Dr. John Pombe Magufuli. Kati ya vituo vyako 487 ulivyovijenga, kimoja kilifanya maajabu haya, ndio maana tukamwambia Mama Sita na kule Songa Mbele tutafanya maarifa mengine. Mkoa huu wa Tabora, Mheshimiwa Rais, hivi sasa ujenzi wa hospitali ya wilaya kule Sikonge, kule Kaliua, ukienda hapa kwa ndugu yangu Maige pale Uyui, na hali kadhalika hapa manispaa kazi inaendelea, na hali kadhalika katika ujenzi wa vituo vya afya. Mpango wako wa ujenzi wa hospitali za wilaya 102 na wanatabora wamenufaika katika hilo. Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, tunakushukuru kwa ujemedali wako. Tabora ina historia ya shule ambazo zina kumbukumbu katika taifa letu hili, ziliwasomesha viongozi mbalimbali katika taifa letu. Shule hizo Mheshimiwa Rais, wewe umezifanyia ukarabati mkubwa. Kati ya zile shule 89 ambao shule 86 mpaka leo hii zimeshakarabatiwa na shule kongwe za Tabora, Dr. John Pombe Magufuli umefanya kazi hiyo. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Hawa ndugu zangu wa Tabora mwanzo walikuwa wakitembea vumbi mpaka katika macho, wengine hata walikuwa hawawezi kuvaa vizuri kwa sababu kulikuwa na vumbi. Hapa Tabora mjini ndio maana wanapaita Toronto. Miaka hii mitano umetandika barabara za lami nzuri na kuwawekea taa za barabarani. Tunakushukuru sana Dr. John Pombe Magufuli. Ajenda aliyosema ndugu yangu Mwakasaka, viunga vya pembezoni, hili tumelichukua. Ndio maana Tabora katika ile miji ya 45 tunaenda kuweka katika mpango mkakati wa mradi wa taktiki na Tabora mojawapo. Omba Mungu tu serikali ya Magufuli iendelee kukaa hivi hivi. Mheshimiwa Rais, hakika tunakushukuru katika elimu bila malipo ambao ajenda yako umefanya kazi kubwa. Watanzania hawa ndio wanashuhudia. Umetengeneza miundombinu, lakini swala zima la kupeleka elimu bila malipo, leo hii unatoa takriban bilioni 24. Wana Tabora ambao mwanzo ilikuwa ni tatizo kubwa, wananchi wa Tabora mwasaidia. Mheshimiwa Rais, mkutano huu ni wa kwako, lakini hizi ndio salamu kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI na wana Tabora. Niwaambie sisi Mheshimiwa Rais ametupendelea, tuendelee kumwombea sana. Na ndio maana Mheshimiwa Rais juzi ulipokuwa unazindua zile shamba la Silayo nilikufurahia sana Mheshimiwa Rais, ambayo ulisema kwamba Watanzania sisi tuko salama. Angalia umati wote, sisi tuko salama. Tabora oye! Hapa corona haina nafasi. Tutaendelea kumuomba Mwenyezi Mungu Mheshimiwa Rais kama ulivyotuelekeza, na umesema watu wajifukize sana. Na Rais, naomba nikwambie Jumatatu tunaanza kampeni nyingine ya one week season 3. Nyungu kama kawaida, tunajifukiza, tunakula matunda, tunamuomba Mungu. Tunaanza tarehe 1 mpaka tarehe 7, hatupoi, kazi inaendelea. Uchumi wetu lazima usimame. Asante sana Dr. John Pombe Magufuli.